Oh, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, I love you. You guide me in all things. You guide me in all things. Holy Spirit, Holy Spirit.
22, verset 1er jusqu'à 3. Apocalypse chapitre 4. Ufunuo sura 4. Mikrofoni hii. Mimi nitasoma sura 4 mstari wa 7. Mnihurumie saa hii, sitaki ile va et vient. Wale ambao wako nje wasikilie nje tu.
Exode 22, 1 jusqu'à 4, tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Si un homme dérobe un bœuf
Aseme kama mtu anaiba ng'ombe
ou un agneau
au anaiba kondoo,
et qu'il l'égorge ou le vende,
akiichinja au akiuzisha,
il restituera 5 bœufs pour le bœuf et 4 agneaux pour l'agneau.
saa atakialipa, atalipa ng'ombe 5 kung'ombe moya na kondoo 4 kukondoo moya. Apocalypse chapitre 4 verset 7. Français nasema nini mtumishi wa Mungu?
Apocalypse 4, verset 7. Inasema, le premier être vivant était semblable à un lion.
Mmoja kwa wale wenye uhai wane alikuwa kama simba.
Le second être vivant était semblable à un veau.
Wa pili alikuwa kama ng'ombe. Ng'ombe.
Le troisième être vivant à la face d'un homme.
Ule wa tatu yeye alikuwa anafanana mwanadamu.
Et le quatrième être vivant était semblable à un aigle qui vole.
Wa nne alikuwa kama tai, hapana tai yenye iko chini. Tai yenye ina makofi kwa Yesu. Tunaweza kaa. Tukae. Leo tuko mu année ya decision. Na ukiona madhabahu utaona lion. Na nilitaka tuchangie juu ya set caractère ya lion ili kwamba ujue nini unatakiwa kufanya. Exode chapitre 22, Musa anaambia Israeli hivi: kama mwizi anaiba ng'ombe ataleta 5. Kama anaiba kondoo ataleta kondoo 4. Anaweza kuwa aliiba kondoo, aliuzisha au aliichinja. Ule mtu hatarudisha kondoo moja, lazima atarudisha 4 baada ya kondoo moja. Kutendea mtu makosa ni vizuri, lakini kurudishiwa makosa ina gharama fulani. Kudharau mtu ni vizuri, lakini siku utadharaulika itakuwa vibaya zaidi ya mtu uliyedharau. Kama ni kondoo moja alete 4. Levitiki yeye anasema kama mtu anakopesha kondoo kisha kuliko arudishe ile kondoo kwa mwenye nayo, anakia pana explication ya kusema bali muiba kondoo, siku atarudisha kondoo, hatarudisha moja, atarudisha 4. Mawazo ya Levitiki na Exode inataka fanana. Tukiingia Biblia tutaona wa kwanza mwenye alikopesha kondoo, hana kondoo, ni Ibrahim juu ya mlima wa Moria. Anakwenda kuchinja Isaki na hana kondoo. Mungu akaona kuliko Ibrahim achinje Isaki, Mungu akamkopesha kondoo. Lakini mtu wa pili mwenye anaiba kondoo ni Yuda. Kumbuka Yuda ni mwizi, na kondoo ambaye ni Kristo Yesu Anaenda kama aendaye kuchinjwa. Biblia inasema Yuda kamuuzisha. Sasa Yesu vile anazikwa saa kondoo, saa atafufuka, hatakuwa tena moya, atakia na picha ya wenye uhai wane. Yesu ye peke njo simba wa kabila la Yuda. Yesu ye peke njo tai. Yesu ye peke njo mwana wa Adamu. Yesu ye peke njo ng'ombe, kwa maana ni mlimaji wa shamba ya baba yake. Na Mkristo akiokoka lazima kuwe na sura nne. Sema pale, sema tai. Mkristo lazima kuwe egg. Sema simba. Sema mwanadamu. Sema ng'ombe. Ng'ombe inafasiriwa kwa ajili ya kazi. Israeli zamani ilikuwa inalimisha shamba zile kubwa kubwa kupitia ng'ombe. Manake ng'ombe ilikuwa kama utumishi. Na Mkristo akiokoka lazima sense ya service ikuwe ndani yake, ya kujua mimi ni ng'ombe, naweza kula majani mabichi, lakini nitawapatia watu maziwa. Yesu yeye njo anatupatia maziwa, na maziwa ni neno. Kumbuka Petro anasema hivi, kama watoto wachanga yatamanini maziwa yasiyogoshiwa. Ng'ombe njo na ngozi yake inaweza piga ngoma. Kila kitu kiko kung'ombe ni cha maana zaidi. Sasa kwenye utakuwa na sura sa mwanadamu ni kwenye uko oblige ukuwe na savoir vivre. Unaishi na mtu tu haujui ni nani, alizaliwaka wapi, unapenda tu détruire maisha yake. Hauna utu, hauna savoir vivre. Hauna savoir vivre. Kama hauna kitu cha kuambia mwenzako, bora ukae kwako, bora uombe, utafute uso wa Mungu kuliko kutangaza habari ya kuharibisha maisha ya mwingine. Mwenye kuna savoir vivre hawezi ona mwenzake mshida na mwache mshida. Anaweza saidia, anaweza samehe, anaweza kuwa hata na heshima kwa mtu mwenye ajue. Sasa watu wengi hawana sura ya mwanadamu kwa sababu hana savoir vivre. Kwa utakuwa na picha ya tai ni fasi kwenye uko na maono ya kuruka juu, lakini kwa utakuwa na picha ya simba ni kwenda gusia leo. Sema maamuzi. Simba ni nyama kunyama zingine. Nguvu za simba haziko mutai. Sababu tembo iko kubwa kushinda simba, lakini nguvu za simba iko mu decision. Hata tembo ikwe munene namna gani au girafe, simba ikishideside kuafronter tembo itamwangusha. Probleme yako haiko age, probleme yako haiko miaka, shida yako haiko taille, shida yako haiko gisulumbiwa. Kikitachange maisha yako ni decision. Mfupi au mrefu, batu wanakuitika au bakukatale, puissance ya kwanza ya simba ni maamuzi. Simba ikiamua kukula inakula. Njo maana mpori amuyakuaka vote, lakini simba njo roi. Hakuna mwalimu chagulaka, ye peke tu. Angalia, hii dunia usingwe bakuchagule bakuitike. We peke tu ujiimpose na kote kwenye utafikaka uitikiwe. Sema decision. Maisha yako haitabadilikaka juu mwingine anasema. Maisha yako itabadilika siku we peke unasema. Kuna decision yenye itafukuza bahipokrite karibu yako, inaukaribishia watu wa maana karibu yako. Kuko decision yenye ukikamata unalia, lakini kesho utacheka. Decision. Sema decision. Création ni decision, salut ni decision, na kurudia mu eternité ni decision. Soma Biblia vizuri. Aseme tumuumbe mtu kwa ile ni nini? Decision. Nani atakwenda kuokoa mwanadamu? Yesu anasema mimi hapa Bwana. Ile ni nini? Decision. Na kurudia mbinguni anasema aaminie na kubatizwa atafanya nini? Donc kuumbwa ni decision, kuokolewa ni decision, na kurudia tena mbinguni ni kitu gani?
Hakuna siku chupa ya pombe itatoka hapa irukie mkinywa. Oh, nilishituka tu. Nisha kunywa. No. Meme shetani hakutiake mzambi. Ile materme ni madhaifu. Oh, waliniiba zambi. No. Shetani anakupelekeaga tu fasi ya kufanyia zambi kisha nakuacha wewe peke uifanye. Ndio maana aliweka Yesu yulu ya hekalu, lakini hakusukuma Yesu. Alimweka kisha akamwambia jitupe wewe peke. Juu alijua nikimtupa sita tena mwakize vizuri. Mamlaka ya kuacha maisha mabaya uko nayo peke yako. Kuzaliwa ni imposition, lakini maisha ni decision. Unazaliwa mumaskini haiko kosa yako, lakini kukomala mumaskini usilaumu mtu. Maskini hata heshimikaka hata akitafuta heshima. Na usimwamini maskini, kwa maana hata Mungu amwamini. Usimwamini maskini, hana siri. Ndio maana Mungu hawezi dili nao. Ndio maana Mungu akitembea na wewe, kabla akupatie mbinguni kwanza, maisha yako anaibadilisha. Njoo anakuambia anawatosha watu chini kwa mavumbi, anawainua juu. Kwa anajua nikitembea na maskini, maskini anabadilika haraka. Ukimpa $5 anapata, anampatia $50, anakutrairi. Yuda asingehusisha Yesu kama Yuda angelikuwa na pesa. Kwa hiyo usiamini maskini, ni mtu mbaya sana. Anaweza kuwa hana sheria lakini anasema unamuonea. Kwa hiyo angelikuwa na sheria. Kwa hiyo kukomala mwa ile maisha umaskini na uzeeke maskini, usilaumu mtu. Note bien, hakuna mtu mwenye iko na solution ya maisha yako kumikono. Hakuna. Wepeki uko na solution. Ukiendelea kutegemea wanadamu utajuta siku moja. Mwanadamu anabadilika saa zote zile. Ndio maandiko nasema amtegemee mwanadamu. Na unajua sikupenda nizame mbitu ya Exode sana mu Revelation, juu niko na besoin tutafune simba ujue venye tu kwa mwai mwaka. Unaweza kuwa kafie kadogo tu, lakini maamuzi kikuwa makubwa, utaolewa na mtu mkubwa, utaishi na mtu mkubwa. Hange na mtu mwenye kutukaniwa haimulumake tena, kusemewa haimulumake tena, haiko ase iko na roho nguvu, aisha kufa. Mtu mzima Mungu anaweza ruhusu uzaraulike juu ikuumbie maamuzi mapya. Kupitia hii maamuzi Mungu abadilishe maisha ya mtu fulani. Sasa usitukaniwe maskini na unacheka, utukaniwe mbaraga na unacheka, maisha yako haitabadilikaka. Lazima iumize moyo na ukamate nini? Decision. Unajua parfois Mungu anakuwa na permettre kwa kusemea bongo ya nguvu sana juu ikuumbie namna ya kutembea na Mungu. Hautaishi en dehors ya decision yako. Niliwaambia juzi hapa, destin haiko wake. Mtu asikudanganyake. Oh, destin, destin. Miko au ni destin. Koloa na u destin. No. Destin haiexiste mu Biblia. Kuko tu destiné. Parce que nye mshakuwa na problème, bakikutukana njo destin. Nikikosa kazi njo destin. Nikiolewa na bumbafu njo destin. Nikioa kiorewene njo destin. No. Kuko maerere mingi yetu tunaipatia jina ya destin, kumbe ni maerere ya burebure. Maisha hakuna destin, kwenda mbinguni hakuna destin, kwenda mbinguni wala maisha ni choix, ni sacrifice. Kenye unachagula leo kitakupeleka kwenye huko naenda. Sasa usikuwa unasingizia aseme oh, benye niko napitia ni destin. Ah ah, kama haujajua chagula benye unapenda, utavalishwa vile unachukiaka na utakufa navyo. Shika mkono mwenzako mwambie chagua. Kuzaliwa hakuna chaguo. Hakuna mtu alichagulaka maternité atazaliwa kama. Hakuna. Me kila mtu alichagulaka atakomalia. Unaweza zaliwa hapa na hautakomalia hapa. Shwa tu unasema hii maisha ya kulombalomba sitaki. Hii maisha ya madharau sitaki. Ofira meziri miaka yako iko na komala lakini akili haikomali. Utajuta kuzaliwa. Nabii asikutabirie bunyumba. Ukiona tu vitu haviko sawa, mwambie nabii kikombe hiki kinipitie mbali. We peke jichagulie. Mnanisikia vizuri? Decision.
Force ya pili ya lion ni responsabilité. Sema responsabilité. Simba tu ndio nyama inatembeaka na familia yake. Haiko saa maswala. Ukisikia mparke muko lion 10, maana muko 10 famille na zinayuana. Inanishangaza sana. Unaweza ona tumakako hatuna programme. Tumaswala hatuna, donc tunakia tu sa tumasaki. Mais simba kama hatembee na famille. Donc banakwambia mpori nyama ya kwanza yenye iko na fidelite kwa bibi yake ni lion. Lion haiko saa imbwa aseme ikamate ile ya kule. Lion anazeekaka na mwanamke huyu. Na wanakwambia mpori bibi ya lion akikufa anabakia yeye peke. Njo nyama ya kwanza. Sana nakwambia je suis le lion de la tribu de Juda. Mungu iko nakonesha kwanza fidelite yake kukanisa. Mungu achangake, akikupenda we anakupenda gisi huko. Imbwa njo kazi yake kuhangaika na ule makifaru kifaru, mesimba njo nyama ya kwanza. Angalia nikusaidie. Hakuna kitu ya maana mudunia sa familia yako. Kila mtu anaweza kutrair, me damu yako ni damu yako. Kama unajua huyu ni jamaa yangu, huyu ni mke wangu, huyu ni bibi yangu, ni bwana yangu, heshimia jamaa yako. Responsibility. Hata utasaidiaka watu, ukisababu kusaidia jamaa yako, watu uliowasaidia watakuona ovyo kesho, na utaniambia hakuna mtu mbaya sana mwenyewe ulitendeaka mema ya kila aina kisha ya kudharau kesho yake. Inaumizaka roho. Na ujiatendre kwa ile mtu mwanasaidia sana, iko na deni ya kukulumiza sana. Sasa fanya familia yako priorite. Batoto yako bakuwe priorite. Simba nguvu yake ni responsabilité. Hii mwaka vitu itabadilika. Unaweza jiacha wazi juu ya upendo, unajiacha wazi, unauzia mtu fulani nguo, watoto wako wanabakia bana viato, ule mtu anakutukana kesho. Irresponsable ule. Aiwake chunga jamaa yake. Kumbe weye ushamfanyizia mema fulani, lakini hawezi reconnaître. Sasa mbele ya kutoka hapa na kushauria vizuri, fanya jamaa yako priorite. Bwana yako akuwe priorite, bibi yako akuwe priorite. Unanisikia vizuri? Ni satu biko na shida njo banakuita ku telefone. Ni wakati biko bien hawawezi kuita. Njo natiri ya wanadamu. Sa wewe uko na shida unaweza ita na mulisaidiaka na anakucheka. Naye vinamfikia dunia hii hakuna mwenye nayo. Na banakuelezea venye alikwambia. We peke kwanza usifanye priorite. Familia yako priorite. Angalia, Yesu anakufundishaka venye viko nguvu. Yesu anasema hivi, upende mwenzako kama unavyo. To kama wewe haujipendake, hauna droit ya kupenda. Na kujipenda ni kujipenda gisi huko, unakula mzuri, unavaa vizuri na watoto wako, ile tena kujitesa juu ya mwingine, hauko Yesu. Mwanadamu unaweza mpatia sai sandola, siku na muima anasema wazi hanipake kitu. Mnanisikia vizuri? Ile utie mkichwa. Ukiendelea tu kusema oh ndafurahisha watu, angalia kuna siku watakutosha machozi wale wanadamu. Ukiwa na mwaya kusaidia, saidia, lakini usingoe shukrani kwa mwanadamu. Usingoe. Karakteri ya tatu ya lion, lion ya mwanaume haiwindaki. Mwenye anawindaka ni mwanamke. Hapa ndio magumu iko. Oa tu mwanamke wa kukula, kukula, kukula. Utazeeka.
Lion ya mwanaume inaikalaka. Wanakwambia mfamia ya lion, wanajua baba yao akiwinda sana, banamtia muriski. Or akikufa jamaa yote inaangamia. Sasa njo banaachaka mama aingie mfro. Front ikikuwa ya nguvu, butoto bunasaidia mama. Njo banapandia giraffe au wanapandia nani, banamaliza ua, banaletea baba. Ndio maana Yesu hawezi winda maame, anatuma kanisa ba evangeliste waende ulimwenguni pote wakawafanye watu kuwa wanafunzi wake. Ni nature ya lion, mwanamke njoo awinde. Nifurahia mahubiri ya mhubiri moya. Bwana akuletee sukari, akuletee chumvi, akuletee kirida, akuletee kila kitu na uko namfanyia fiere. Haukustahili kuolewa. Haukustahili. Bwana akukufie na ujue kazi ya mikono, utaenda wapi? Sutakuwa mbaraga. Na hii siku hata ukwe mbaraga, kukupenda ni nguvu. Batu yuko na vya mingi mkichwa. Unaweza kuwa mbaraga na hautapendewa na hautaongewa. Utakuwa bure. Kanisa yenye hawindie Yesu haiko kanisa ya simba. Kanisa jamaa ya simba lazima tumwabudu Bwana, tumtukuze yeye, lakini sisi tuwinde kwa ajili yake. Bafia Jehova Nisi, unaenda olewa kwa Bwana mwenye iko na bonheur, atakuzarawaka juu ya bonheur yake. Wende ulwako utaleta bonheur. We njo unaleta bonheur. Paka unajua mwanamke alitoka kumbavu, manake Bwana ifua kuna sipigia we kifua. Bwana kwa nasema hata mu absence yangu Marcelina iko na kazi. Na vile vinamke aitumikake vinakulaka sana. Mcheke tu. Kanisa Yesu aya zake kanisa ile manyimbo leta watu. Yesu anakupatiaka espace vide. Yesu hawezi yaza kanisa. Anokenju anaambia Adam, dunia hii iko vide, zaeni na ongezekeni muijaze. Sa Mungu hatajaza, kujaza ni role yako. Bwana wa nyumba hawezi uza masahani munyumba, jamais. Anayejaza nyumba yake ni bibi. Kumbe amsomake Biblia. Bwana kuna saa masahani. Bwana kuna sana viungo. Bwana kuna sana vijiko. Bwana hana saa, atajua vile hai. Sasa kama uliowaka kobe, njoo magumu iko mingi. Shika mkono mwenzako mwambie simba diki anawinda. Yesu hawezi tuletea watu mwa hii kanisa. Ni shit tenda mdunia kuwaleta mkazi yake, kisha Bwana anafurahi. Mi baba yenu niko Lion. Nataka mtu mwatatumika hapa awe simba. Na hata akiolewa batu baseme hapa kuna shujaa. Haleluya. Quatrième caractère ya lion. Lion haikulake nyama yenye ikuua. Hata ikutane maiti. Ile ni ya biombombo. Ni ya bule maimbwa mwitu wa mkartier. Lion inajiwiaka. Hange sana maisha uko unapenda bakufanyizie kila kitu. Bakusupie, unaya kusupia. Utaoa mzoga. Hakikisha we peke uliweka linye peti yangu paka we peke unajua hii ni nyama niliua. Mewe bakutilie litoi, ikala chini. Kuchunga Bakristu wenye hatukufundisha, hatukusaidia bakaokoka, bakashikuta biko tu humu, ni nguvu. Ni nguvu. Pale njo kuko maprobleme huko nasikia mtu yuko anakuambia abakutabiri leo. Ndaenda huko mlima makimbilio. Na nakimbilia kule. Sasa kwenye angalia mtu akianzia wokovu fasi ya mubaya, maisha yake yanaharibika. Ndio maana maisha Kila kenye utakulaka hakikisha uliua. Nani amenisikia kidogo? Yesu akumwambia Petro, wende msoko, samaki ziko pale, upasule tumbu muko shekeli. Wende loa samaki. Samaki itakupatia shekeli, ninye wewe peke uliloa, ukaileta hapa, ukiipanua kinywa, shekeli iko ndani. Hapana penda vitu visha hivya tu, vilisha hivya, visha hivya. Visha enea. No. Mkristo muliombea maskini akiinuliwa, siku atakubariki baba yake wa kiroho, hata jitapaka. Atajua kila kiniko nacho ni baba yangu aliniombeaka. Mimi mwenye iko anakupatia na akureconnaître, ataimba dunia mzima. Shika mkono ya mwenzako mwambie usiku lake venye ukuua. Dada, hata unakesha basi kuletee Bwana. Basi kwambiake huu njoo ukamata. We peke uangalie kama unapenda na kama upendi peleka kule. Hakuna mwenye atakufaka na haolewe kama najiamini. Jiamini tu, hata kama hauna fiancé, fanya sama uko na saba. Ni maimbwa mwitu njo zenye zinakulaka wenye kuua. Mtu mzima hakikisha unajianzia kazi yako mwenyewe. Nikupatie example kidogo. Unakia kwa mimi nakupatia $30. Kamata example. Nakupatia $30. Mfacilite tu ile $30 unafanya unataka. Mais mtu mweko unatumika na moto par jour $6. Ile $6 yake inashinda $30 ya kupewa. Sio kama nasema bongo. Parce que ule wa $6 anajua kama ni résultat ya par jour. 10 fois itakuwa combien? 60. Mais umo ulipatia $30, yes, si vya kupewa. Ni havina kazi hivi. Ndio maana Mungu wa mbinguni haikuwa facilité. Tout est possible à celui qui croit, ce n'est pas veut dire tout est possible, tout est facile à celui qui croit. Tout est possible, c'est-à-dire tout est difficile. Hakuwezi kuwa possibilité kama hakuna difficulté. Kila kitu kiwatakwambia inawezekana, maana yake kwanza ni vya nguvu. Unanisikia kidogo? 24 huko garso kuna wekwa kwenu kwa nyumba. Hauna haya. Juu uko na kamwili kamfupi, uko tu fie, kanagonda, uko tu sirika ya komala. Miaka inavunjaka mtu. Kuko miaka inapaswa kuwa tena mwenu munyumba. Unakuwa mauzi. Donc we tafuta kotaenda. Kila kitu bakupe. Baba yako mu miaka yako ya 26 angali najua rangi ya sous-vêtement yako. Anakuuzia zile kusaba za kasa, anakuletea hizo, anakutilia mnyumba. Fie mzima, garso mzima na huko nakia mjehova nisi. Tutafukuza watu hapa. Nakwambia wazi, wewe cheka tu. Bale watu ya Afrika watu maprobleme mkanisa. Kuko age yenye hauna besoin ya fiancé. Unasikia? Ni masomo kwanza. Iko nguvu kafie tu kangali akaiyo hata kutakata nishapata mchumba. Hii mwaka uko garçon unatuambia uko na fiancé mkanisa. Tutakuuliza kwako wapi, unafanyaka nini na uko na nini. Hakuna kuletea kanisa mizigo hii mwaka. Hii mwaka kila mtu achachukua mzigo wake mwenyewe. Ndaoa kwa imani. Imani bila matendo imekufa. Nani amenisikia vizuri? Inakukwaza ile nakuona. Ukiona garson wako alishakuwa na miaka fulani na ana akili, fukuza. Ukiona fie wako alishakomaa na olewe, muulize bien. Alifaka nini maisha juu asiolewe? Kana na majibu ya mzuri, aamie mkanisa. Kuko miaka yenye unapaswa kuwa sa mama baloko yako. Wewe ndio unakuwa mama, unakuwa baba wa baloko yako. Kisha unaikala mu aventure, aujui kama kuko mizigo yeko na kungoya iji.
Cinquième caractère ya lion ni ile kitu wanaita, sijui mkiswahili nasema nini. No, lion haikwake timide. Eh? Simba haina aiogopake me inaogopeshaka. Simba inaweza kuwa hata haiwinde maswala, me ikinguruma tu mkartia maswala. Banakwambia kunguruma tu ya simba swala zote kwa zilikuwa kuko inashtukaka isha kwa tu mkinywa ya simba yope. Angalia, niko na declare mu 2020 hautaogopaka tena mtu, utaanzaka ogopewa kote kwenye utaendaka. Kuko tu ba fille ya vile, kuko tu ba garçon ya vile, kote kwa anafika bana muogopaka. Dunia ikishaogopa ndio inaanzaka mirimire. Unapita kidogo kana shwazia nini yaka? Haiko kuwashwazia, unaogopa. Woko na hama quartier juu ya mlozi. Juu na kutukana hautakula na hauta nao. Na mali kutukana iko nakula na nao. Hii dunia ukikuwa mtu wa kuogopa ogopa na mbinguni hautaingia. Juma andiko nasema waoga wata simba ogopa. Usiogopake na usikuwe timide na mtu. Iko na maisha yake anainuliwa, isikuogopeshe, yako itakuwaka zaidi ya yake. Usikuwe na complexe, unavala nguo yako ya vieti kuya nayo mkanisa, piga dansi kwa utukufu ya Bwana. Namo alikula namo hakukula, tumbo azioneshe, hakuna kamera yenye filme. Jifanye tu sa mwenye wewe njo baraka iko na nyeshea kwako. Unaogopa nini? Ushapenda fie mkanisa, unaogopa nini? Unaogopa nini? Hata haukusomaka, yeye alisomaka. Saa ya kutoka peleka nje. Unaogopa nini? Hata akwe na gari, wewe uko na miguu petit kwa roulage barabara, mwambie ksh. Anakwambia kwa, unaambia acha vitu makwa, kala hapa tuongee. Bana katalaka mtu na ulisha pima. Na akikwambia hakutaki, mwambie nilikuwa na essay toka we. Nikupende kunini? Niogope nini? Oh, hii parcelle ni ya watu, tia kichwa. Mungu apanake place vide. Anapanaka place occupée. Iko naambia Daudi kiti ni yako, lakini Sauli alikuwa kwa ile kiti. Iko naambia Israel Kanani yenu, mekana ilikuwa occupée. Na declare tarehe ya leo, kila mwenye iko kuposte yako, kila mwenye iko kuposte yako, iwe kazi, iwe business, iwe wapi, Mungu amubandule mwa ile poste. Afanye erere ake kuhusishie ile parcelle bei chini. Sema napokea. Atukana hata patron wake mkazi, amtukane, bamfukuze. Basi dunia ukisema si utapata vyako, utaipata wapi? $100 mbele uiguse, unatoa kwa mikono ya watu wangapi? Yako yote yenye iko mbali ikulokalize kwenye huko. Mbele ya zambi ukikuwa kondoo utachinjwa. Tuko kondoo mbele ya Yesu, lakini mbele ya zambi simba. Kama ni kuluma kidole, luma. Babakia na kaishantio mkinya. Mbele ya mchawi hauko kondoo, utachinjwa. Mbele ya mchawi uko lion. Responsabilité hauko kondoo, responsabilité uko nani? Lion. Niliwaambia pendant la semaine nikasema hivi, Ezekia alikuwa hana shida. Isaya alimwambia tengeneza mambo ya nyumba yako. Isaya akamwambia tengeneza maisha yako. Ezekia alikuwa saint, lakini nyumba ya Ezekia unaokoka, lakini nyumba yako uchafu iko nafanyika ndani, utaregrete, utakataliwa gisi Eli alikataliwa. Unajua Mungu ni sawa, lakini nyumba yako mko nini? Ukitaka uishi bila maproblem sana, kuna watu ambao wasaidie kwa mbali, usijiletee karibu yako.
Utaregrete maisha yako yote. Sixième caractère ya lion, et j'aime ça. Lion iko na amour. Sema upendo. Lion haichokozanaki. Hautasikiaka fasi lion inafanya fuyo. En fait, puissance ya Mungu ni amour. Lion haezi kuna mtoto wake hata ikuwe na njala, anasema ilume. Lion inapendaka kukula swala kwa lion haiko zambi, bali iumbia ile donc ni malegime. Hautasikia simba inakula simba, hakuna kosa ni simba za hii siku, hautasikia. Nisikie vizuri. Sasa wanakuambia nyama ya kwanza yenye inaweza shinda mkaji bila kusikia njala ni lion, kama iko naona familia yake. Na Mungu alijua akatia tu. Unajua kuna wakati unakuwa na maprobleme za ajabu, makriza za ajabu, na ukiona tu jamaa yako unajisikia quand même upendo ya jamaa haiko fabriqué. Jamaa siongee tu ya familia yako. Kuna mtu mwingine Jehova Nisi ni jamaa yake. Akiona tu mtu anaomba naye damu yao inakutanana, naangalia this is my family. Upendo inakuwa ya zaidi. Sasa nisikie. Amour ni nini? Upendo ndio kitu ya kwanza yenye haitaonekanaka kukinywa. Hakuna entraînement ya amour. Nishikaze nipende fulani, haitafikaka. Upendo ni kitu yenye hautaimaginaka. Hawezi sema mimi nawaza kumpenda. Mimi napenda. Upendo iko tik tak. Ukisikia mtu iko nashikaza kuwe na umpende, ukishikaza kwake utalia kesho. Mbele kinywa iseme napenda, roho inatesekaka. Roho hii inatesekaka sana. Roho ikiteseka, kinywa inasema. Sasa kinywa ikisema kenye roho haioneshe, nakwambia ni unafiki. Usifanye mistake, usifanye erreur kuoa wala kuolewa na mtu mwenye haupendi. Ukioa na uolewe na mtu mwenye haupendi, uko na deni ya kupendana, et c'est ça l'infidélité. Sasa mdunia mko aina ine ya mapendo. Ya kwanza ni ya mtu na ndugu yake. Hii mapendo mara mingi mnakuwa ma conflit. Ayonaka kaka na dada basemishanaki. Bile binakuwaka. Banaweza fia maparcele, malaana ya jamaa inawatokea au wanapigania vitu ya chini chini tu. Mais ile inakuwaka mapendo yenyewe ukipenda mtu wa jamaa yako hauyakosea, sababu jamaa yenye haipendane mko uchawi ndani ya jamaa. Kuna aina ya pili ya upendo ni upendo ya fille na garçon wala ya mwanaume na mwanamke. Huko upendo ya vile. Donc unajisikia kupenda mtu na mnaoana. Hii nayo inageukaka na mashida pale mbele. Mfiansae inakuwaka mu 100 degré wala 95. Mais mfoyer kama hamfunzwe inaanza shuka mpaka inatamka ku zero, inazala conflit. Juu kwenye upendo iliikala sana, ikitoka hene inaokipe. Au kusikia wanaume na mwanamke wanauana. Banauana, me kuna siku baliambianaka je t'aime. Balichekaka wakakunywa pamoja wakafurahi wakajuana kimwili. Lakini banauana. Kuko upendo ya tatu ile wanasema agapao, upendo ya kimungu. Upendo ya kimungu ni upendo yenye haina raison. Hii maupendo mbili mimi nasema ni upendo za maintérêt. Nampenda juu ni wa jamaa yangu, napenda juu ni bois noir au ni bois jaune, ni materme tu.
Au iko na tae au miguu inagonda, ni maintérêt. Mais upendo ya Mungu kwa mwanadamu haina intérêt, hana sujet. Mungu hana atakupendea, anakupendea nini? Unaingia muzambi, unamkwaza, anakia tu kwako anakuambia mimi nakupendaka. Uko mubituruturu, mimi anakuambia mimi nakupenda. Paka uko unaambia Mungu kushikwama ya ei. Unanipendea nini Mungu? Dunia yote inakudecevoir. Sasa unaomba nakwambia mimi nakupendaka. Sio unashuhuliza Bwana. Biblia inasema kwa maana Bwana alivyoipenda mbingu. Kwa maana alivyoupenda ulimwengu yenye inaoza uchafu, inaoza zambi. Upendo ya Mungu kwa mwanadamu haina explication. Haina. Unamfanyia vitu ya ovyo ovyo vya bure bure, unajichukia we peke. Mimi anakia kwambia mimi nakupendaka. Hata tu hapa moya ensemble angali nakwambia mimi nakupendaka. Unaweza kuwa hauna mwanzo, hauna mwisho mjamaa yenu, me Mungu maproje yake yote anaitia ndani yako. Sasa ile upendo ya Mungu ukiokoka anaitiaka ndani yako, inakusukuma upende kazi ya Mungu na hauwezi idetruire. Parce que unajua kyote kenye niko ni yeye ndio alinipatiaka. Sina kingine isipokuwa yeye. Ile upendo inakusaidia hata jirani mwako unaomba naye unamkonsidere sa ndugu wa karibu. Hawezi muiba, hawezi muteta kwenye haiko, maana unajisikia kama yeye njo wewe. Na upendo ya mwisho njo ile ya bongo, hii ya leo ya mamesaje vitu gani ni bongo. Ile ni bure tu, ni kupoteza mainite bure. Kila mtu je t'aime. Hawezi ambia 20 personnes je t'aime. Jamais. Je t'aime kwa mtu huyu. Ile ma 20 personnes, 30 personnes, ni vitu ovyo ovyo tu, uko mbaraga. Mtu mzima ile nakwambia wazi. Mtu mmoja ndio anaambiaka I love you. Roho yako najisikia. Kama ni kupenda ya kimungu, mwambie nakupenda mapendo ya Yesu. Tofauti iko, kuko mapenzi na kuko listen. Ukipenda hata mtu ni wa mubaya, kuna kuya au moins 5 caprices mu amour. Caprice ya kwanza ya amour inakuwa na kurendre faible. Hawezi kuwa amoureux na ukuwe fort. Kwa mtu mwenye unapendaka unakuwaka toujours faible. So na Yesu anapenda dunia, mais wanamtemea mate. Mungu mzima ingekuwa mimi. Eske ushakaona huko tu mwanamke wa kiana, batu ya maana biko na kuangaikia kutetemeka, haupendi me mburumburu moya hivi inakutosha yasho mpaka unajiuliza. Bana kwambia ulionaka ako ogi nini? Ase msinigusie pale. Mtaniua. Uko tu bwana wa maana sana. Mimi unakia kutana mtu mwenye anakutesa. Et surtout wanawake mingi wazuri kutabia na sura ni wachache na wapataki wanaume wazuri. Wanawake wengi wa sura nzuri ni watu wabaya. Siseme wote, nasema wengi. Na sitapi masura mbaya. Kuko sura mbaya sasa njo roho mbaya, kinywa mbaya, tabia mbaya. Sitapi. Mais ukiona mwanamke mpole wa sura nzuri na anaogopa Mungu, kupata mwanaume mwanajua heshima yake ni moya kwa kumi. Niliangalia Bukavu kanisa moja hivi mzuri. Mama alikuwa anakia anaomba, mimi naambia bwana wako yuko wapi? Ase apotre, haezi kuwa hapa, hawezi. Mama wa mzuri manake anaokoka hapana ya unafiki, eglise yote inamtemwanye. Si amaliza seminaire anakia na vimba sura. Nini? Asi alinitwanga. Naambia niletee bwanako samedi, aseme hata itika. Ewa, dunia iko na vitu. Bwana anakia samedi. Sasa tuka garçon. Kavia kana kemba tumigulu sa kompa toke. Kana ikala, mimi nauliza mama, papa iko wapi? Nikamwambia papa jambo, jambo sana.
Njo mama ule, njo ule. Mkwe na muedike. Edike. Hayataka niko pastor. Mkwe na edike. Kiwerewere ya mwanamke yule. Na akifanya mzanda ndaoa. Akasema mroho. Soe. Mimi naangalia ule mama, mimi namuuliza mama, sasa wewe na papa nini? Mimi napenda bwanangu sana. Kimbirikiti ya dume. Mwanaume yuko pale. Sasa kutoka anasema nasimhangaikie, daer niko na haba. Mwanamke bwana anapenda Mungu munivo moya ya nguvu sana. Me anaenda kalia resho. Banaume mingi ya maana habakutana nake na wanamke ya nguvu. Sia ayuaka. Sasa ukipenda mtu utakuwaka tu faible kwake. Faible. Ukiona tu garçon angali seke kwe hakupendaki. Ima principe hii, moi chez moi, il y a des choses à suivre. Ile ni français. Ile ni fiançailles. Unatombokasha mwanamke anaupia kwa mabega, anakuambia kuwa mpole. Mtu mzima sawe kuyamayama, kuyamayama. Nikuwa mpole njoni ase, one sura yako inachafuka vraiment na unashuka. Kila garçon hayawaka mbaya mkinywa mwako. Tutakuuliza. Hange na mtu mwuko naye mkitanda, wewe unalala, meanza kuwa macho. Hey. Kwa mpole frère. Ile matabia, oh, na ndio vile ndakimbia. Benzenu wanapiganaka na damu inavuya. Tena kesho asubuhi wanachemsha mai bope kubopeki. Aba ukwa moringe, hakuna box, hakuna kachi. Unawe kifanya in semaine na vyako msemeshani, unajitesa wewe peke. Kuko wanamke babaya huku nje. Uko na in semaine na usemeshana meko na cheka. Akuhangaikie kwa kitu. Hasira yako inakuwa ya ovyo. Sasa juu ya afya yako samehe. Anaita watoto anamwambia mkuye mkuye chakula hii. Msiitie kwa baba yenu, anashibi yako anaendaka. Hivi aishapitia kule. Mkule. Mkule watoto muige tabia ya mzuri ya baba lakini ya mubaya msiifate. Na apeti wanacheka na wanakula. Banamaliza naona kwa tupa. Je suis responsable. Chunga 22h. Kama utakuwa responsable. Sasa hii dunia vingine vitu hatuvisamee juu ya maandiko, mais juu ya afya. Ukizoea kusirika sirika sana, sura inaanza kwanza inageuka sana nasi. Sasa inakomana na kwa mara kucha ya mjua. Donc iko na kuya kuya. Njoo kwa na mtu hata mkamate photo, unaambia mtoto huyu atakuluma, mtu ananyamaza. Donc sura yote sasa mu maisha hakuna kitu ya baraka saa kufurahi. Furahi. Kuko mtu kwa inconscient, inconscient. Hakuna mtu mbasa mwenye anakukosea, menjo kuna sheria. Hautamwezako. Na mkisamba naye anaanza lia. Hata niseme kweli hamtanisikia. Paka mweko na shisha anasema unje kuna sheria. Na mtu mwenye atambuake mabaya yake haiachaki. Jamais. Upendo inakuwa na kurendre. Caprice ya pili ya upendo, upendo inakuoblige ka communication. Roho ikipenda nakwambia unité itaisha. Kuna tu garçon hakuitaki. Usijitie moyo. Hakupendake. Mwenye mtu anapenda journée haishaki. Unaweza tu lamuka 22h una compose numéro. Na unasikia question anakuambia uko wapi? 22h. Uko wapi? Una comprendre kama hana vya kusema huyu. Niko kitanda Mauricia, lala basi. Anakata telefone. Na roho yako ikipenda Yesu, vie de prière.
Inakuwa habitude kwako. Maombi inakuwa habitude kwako. Parce que amour inakuoblige communication, prière inakuoblige adoration. Et puis troisième chose, upendo yote ya kweli iko na douleur. Hakuna upendo bila uchungu. Ukiona unakosea mtu na roho yake inasikia machungu, maana yake anakupendaka. Mwenye akupendake kwanza, ukifanya mabetizi yako njoo mzuri. Signe ya nguvu ya amour ni douleur. Machungu yote Yesu alipata Goligota, c'est parce qu'alipenda kanisa. Upendo inakuoblige wivu. Mimi bwana wangu aniitaki, kuna confiance na mimi, hakupendaki. Hakupendaki. Bwana mwana kupenda anapaswa kuita. Anapaswa uliza huko, anapaswa kuanzia mbaya. No, mimi niko bien kunyumba, vraiment mwenzangu ashanielewa. Hakuelewe. Hakupendi. Na upendo ikishapotea iko nguvu kurudi. Usiforce. Mtu mwakupendake hakupendi. Utateseka. Macho itakuwa sa pilipili. Upendo inatunzwa. Sasa force ya lion ni amour. Banakwambia muniveau yenye mwanamke wa lion akikufa anabakia vile. Jiulize ile kitu. Oh, mwaima couple ya leo akikufa pale pale tu kilio, mwanalia sana, unaambia utakuwa unakiangalia watoto. Mais lion inabakia fidèle kwa mwanamke huyu. Bibi ya lion banakwambia inakufaka. Mtu mmoja anasema ni Americain, ase komba ya mwisho ya mwanamke wa lion ni wakati yenye bwana yake anakufa, kisha ingine lion inapenda ikie mkamati. Njo simba na simba vinapiganaka. Fikiria. Kisha wewe uliolewa tu mali, banakuoa kwenu, wanafaa ceremony, kisha uko na zini na mtu mwingine. Uko bata. Ni kitendo ya nguvu sana. Mwanaume anauza gari, anakupatia kitu fulani, kitu fulani, kisha unafungulia mtu mwingine miguu. Kuku. Pusi. Biblia ndio inasema vile, haiko mimi. Lion. Lion mwanamke unaita Mfransa ndio ni njo lionceau. Njo lio nini? Lionel. Lione. Lionale. Nisikie vizuri. Hata mfiansae ukiona tu fie moko unafata na mko mnajuana, manake ushakuwa naye miaka mshajuana naye, me hakuwake na boga ya kukupoteza, achana naye. Kidogo na kidogo unaweza enda na ndaishi tu, achana naye. Mtu mzima ni mtu mwenye kuna boga kukupoteza, mpaka analia machozi, anasema ukiniacha sherife ndaenda wapi sherife? No. Unamkumbatia tena, maisha inaendelea. Ni hapana mtu mwenye anakuambia se unaweza niacha na ndaishi tu. Haiko wako. Haiko wako. Uko bibi ya lion, bibi ya Yesu. Tutakuwa fidèle kwa Yesu hata kama alikufa na akafufuka, hatutaingia mu idolatrie. Tutabakia kwake. C'est ça la fidélité. Oh, miujiza ione, hata tuone miujiza, hata tuione, hatuwezi badilisha imani. Oh, tukwe na shina kama mafuta. Oh, Kwa jina lake pepo itatoka, inaishia pale. Kama haitoke manake tufunge na kuomba juu pepo itoke. Hatuwezi badilisha imani juu ya kuwafurahisha Wakristo. Hatuwezi. Nikutabirie bongo na sina hayo. Sita.
Na kuhubiri injili, ikikubariki sawa, ikikukwaza unaingia kwa jirani, maisha yanaendelea. Imani yangu ni kujua walio wa Yesu tutaingia mbinguni. Ile ndio imani yangu. Hakuna mtu mwenye hayakuwaka na kosa duniani. Kila mtu alikosaka, lakini mwanadamu mzuri ni zamiri. Haujui na luma huko na mtu même église, même quartier, même ville, kisha unazini na bibi yake na msalimiane naye. Mais ça fait mal. Fidélité inakupatiaka assurance hata mvuyo, hata muvita, hata maneno. Unasema mimi najua Mungu iko na mie, unapiga kifua. Lakini wakati utapiga kifua na zamiri zilikufa, unajua unakuwa bure sasa. Et j'aime la fidélité. Nani mwanamke mwanaweza kuambia Bwana anakufa, mimi nabakia fidèle kwa Mungu tu, sitaolewa tena mdunia leo? Il y a d'autres femmes biko na uwa baba nabo na bangali bazima. Anamwingilia kwa maombi na foto anatia kwa msalaba. Anakamata kompa, anachomola macho, anachomola. Napasula tumbu. Tunasikia Bwana asubuhi tumbu vitu haviendeke, kumbe maombi ndio ilifaa vile vitu. Siko naongea juu ya foyer, niko naongea juu ya amuri ya Yesu kwa kanisa. Na njoo lion. Lion ni amour. Unaya pourquoi vie na wake naharibika? C'est parce que ça ungali jeune fille, uko sûr que tout est possible. Naweza fanya hiki, nafanya hiki, nafanya hiki, kule mbele maisha itakuwa sawa. No. Mungu anakungoea kuterminisi. Kuna fasi kwenye Mungu anakungoea kwenye utajuta kuzaliwa. Niko na example ya sœur moi alikuwa naomba. Sasa mimi napita, alikuwa ananiconseiller. Donc unaenda prêcher mtu meana kuconseiller mpaka unataona vyake vya kweli. Unahubiri, unahubiri, alikuwa na franga, alikuwa kiana sana, hayaolewa. Aseme frère Gabriel, mu miaka yako ujitie mbitu ya wazee. Ona kiato, ona manguo. Na mimi naona vraiment. Naona sere njoo kuna maidea za kweli. Ananiambia vraiment ndaokokaka. Mais leo vraiment siwezi danganya Mungu. Muendelee mvitu yenu ya bwerewere. Bakupatie $20 ulipe moto. Aisha kutukana. Nakwenda tu $20. Na unaye mimi nakia deuxième fois nasema aukeni ubiri quand même. Nakia tena lomba $20. Mimi naambia vyote. Tulikuwa njala. Ule ser akaenda fa Bumbara kama na volme arme. Volme arme bakaenda mubana kwake usiku akakimbia bakabana ser. Balimchomaka mupine. Sakuku. Unaya zambi inakomalaka. Zambi inakomalaka. Na unaweza fanya zambi leo njo Samsoni panakufata unanyangula mlango ya nyumba mgini. Sio nasema nguvu ziko. Hata nilikuwa mnyumba ya kahaba force iko. Kumbe mparcours yako Delila iko na kungoya. Panda tu koko utafika macho natoboka. Kwa hiyo kama Mungu anaweza kukusaidia kusikia hii injili leo, fanya maamuzi. Je ne prêche pas l'hypocrisie. Nakubiri kitu kenye mimi najua na kenye mimi naishi. Najua consequence ya hii na avantage ya hii. Lion force yake ni amour. Relation sexuelle haiko amour. J'ai fait l'amour avec quelqu'un? Non. Ungesema j'ai fait bêtise avec quelqu'un. Unaweza kushe na mtu na umupende. Jumbaraga apenda kunalalaka naye ni vitu ya mafranga tu. Relation sexuelle haiko relation amoureuse. Unaweza penda mtu na utazini naye. Mnanisikia vizuri? Sasa ni conclure hivi. Wakati Mungu analeta mtu mroho yako, munapendana naye. Jikaze sana usimchukie yake maisha. Ni haya bakuulize mtu mlikuwa unatembea naye kisha ukose mareponse. Habari ya fulani alishakuwa mlozi.
Mu relation muko cette sorte ya relation. Kuko relation légume, sema légume. Donc ni relation lengalenga yenye munapanda saa hii, après 2 mois munavuna. Kuko relation ya vile. Donc quelques mois unafaidika mu relation, mais légume hautaivuna deux saisons. Lengalenga ni moya. Mais aussi ko relation fruit. Unaipanda leo mais hakuna kitu. Mwaka inapita, mwaka inapita, kumbe ni orange. Inaomba 10 ans juu ukule matunda ya ile orange. Na si utakula matunda ya orange, hautaikula saison moya, ni masaison na masaison na masaison. Mais wewe juu ya pupa yako una brise relation fruit juu ya hamu ya ma légume. Niko naye 2 mois hii, ayanipata mafuta, ayanipata kiato, na njoo bwana. Kuko bwana mwana niveau ya mafuta. Iko na niveau ya kuuzia nyumba. Mafuta hana ile. Kwa sababu ukimlomba mafuta na kuona ovyo. Metemaki huko maskini, kitu ya kwanza, ndio nitaka kuambia kwa nyumba kuna mafuta. Ulikuwa na ningoya? Kuko relation ya tatu ni relation circonstance. Amujuane na mtu me mkukimbia tu vita, mkajuana kule. Musafari mkajuana. Sasa nisikie vizuri. Relation légume, relation fruit, relation circonstance. Hii ma relation zote uitike ukatale zitakuyaka. Mena nikusaidie hivi. Ukikuwa mrelation na mtu juu ya kudetruire mwingine, mutamalizanaka mbaya. Ni semence yenye muko mnapanda. Na uko relation ya tano ni relation héritage. Même si je meurs, hata nikifa leo, watoto wangu wanaenda kule. Njo relation ya Jonathan na David. Relation héritage. Zile haziko mudunia. Kuko relation ingine ya ovyo ni relation ya intérêt. Hakuna mwatakupendaka mroho kisha kinywa yake ikuseme mabaya. Hakupendi. Mtu tu mwenye hata itikaka mabaya yote banakusema ni mwana kupendaka. Njo mwana kuambiaka kiwerewere ni kia mtu. Me mwenye akupendake njo mwenye ataitikaka mabaya yote na hata itikaka mazuri. Siku mina ile Range Rover mimi naipata, pasteur moya, dunia iko na watu kabisa. Ni adui. Anaona tu gari napita Range Rover. Apotre hii ni hatari. Nikamwangalia. Kisha akaniambia sasa mekinyota ya nyuma haiwaki. Ampoule ya 2000 francs. Nikaenda itia sasa hii kabisa. Mungu anakubeba mbali. Kinywa inaongea meroho. Njoo tu balo vile anza kuona huko mwekunda. Ah no no, savon savon savon. Hata mimi nikitaka 2 jours. Savon nao kuitika ni kazi. Kuko mtu apakala savon ndio nakuwa sai bafli. Mtu ananenepa mashushi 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 mashushi. Hakuna kitu pale. Na njoo wala tu ndambia fulani alijenga nyumba ase ya chambre ngapi? Ase ni ya 6 chambre. Combien de niveaux? Ase haina niveau, ase chini. Ukimwambia tu ni ya 4 niveaux, hey, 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 ni mabiro. Ni nyumba ya kulalia. Ase ya kulalia, ase murega murega murega. Adui yako njoo ule mwenye hata pataka ta côté moi positif. Unanisikia vizuri? Iko na kiatu ya bei. Abie kwa chini tusikie. Ahaili, haiko mokoto. Njoo nisha kushauria, ukiona tu mtu akupende usijikaze. Usimuitikishe ile kukuwa na supplier watu, hata mnalomia usikie nilomba msamaha mwisho wa mwaka. Usikuwe na nguo ya Desembre, njoo lombe msamaha. Janvier yote ufanye mabetize kisha Desembre utume ka message kwa wale niliowakosea, acha ile miza. Hata mwaka inaisha, tunaingia mu 2020, kuna watu hautazoeana nao. Ukitaka upone haraka. Bwana bariki neno lake. Nilifundisha ile juu muyue maana ya ile.
Simba. Juko tu mtu mchanga humu, yeye saa ya kutoka. Banamwambia kilte ilikuwa ka tulikuwa mparke. Baisha tuletea lukitu. Ndawafundisha maana ya ile nayo, ile ni Arche de l'Alliance. Pia ndawafundisha maana ya ile sept chandelier. Muyue tu kama mwenye tuko mu Jehova Nisi, kila kitu kuna maana yake. Juko tu mtu mwanaweza ingia humu na fuyo inaanzia pale. Sasa ile inakuwa sababu buibui kule. Bibi anasemea Gabriel ni vya kweli. Sasa ndakufundisha ile. Makofi kwa Yesu Kristo.